Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo: kupoteza mwelekeo wa baraka zako. Hii leo ni part 2 yake, sawa eh? Tunapoteza mwelekeo wa baraka, namba moja, kwa sababu ya majina. Namba mbili, kwa sababu ya kutokutii wazazi, nayo inachangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa adui anapokuwa ndani ya mtu anakuwa ni chanzo cha wewe kupoteza baraka zako kwa wazazi, kupoteza baraka zako kwa Mungu, kwa sababu adui ameingia ndani ya nafsi yako. Unajikuta wewe ni mvurugaji, kila ukienda mahali umekataliwa, kwa sababu baraka zako haziko, zimeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia Esau, si ndio? Esau tayari baraka zake zilishapotea toka yuko tumboni kwa mama yake. Baraka zake zilikuwa kwa Yakobo. Unajua majina tunayowapa watoto ndio hatimaye ya kesho hao watu watakuja kuwa. Yakobo alikuwa anaonekana ni mtu mkubwa. Sasa inawezekaje mtu mkubwa kuwa bado yuko wa mwisho? Unajua baraka ya Mungu ikujia lazima inakupa na heshima, si ndio eh? Inakupa na jina, maana ni Mungu mwenyewe ameamua kufanya, sio mwanadamu. Bwana Yesu sana. Inakuwa haina ukuu, bali inakuwa ina heshima. Kwa huyu Esau tuliangalia Alhamisi ya wiki hii kwamba alishaanza kupoteza baraka toka yuko tumboni kwa nani? Kwa mama yake. Hata alivyozaliwa akawa mkubwa, ikafika mahali, unajua baba alikuwa anampenda mzaliwa wake wa kwanza kwa sababu alikuwa na asili, wote walikuwa ni waindaji, na mama alikuwa ni mcha Mungu, naye anampenda mtoto wake wa mwisho Yakobo. Umeona? Kwa wazazi waligawana watoto, si ndio za kwetu kule nyumbani, si ndio? Si ndio za kwetu wazazi, au kule nyumbani hamjagawana watoto? Ah, we subutu, tumegawanywa. Unakuta kuna kitoto kimoja kinaweza kikagonganisha baraka kwa baba na kwa mama, kikachota sehemu zote. Huyo mtoto ni hatari, maana amechukua za watoto wo zika ndo Yakobo huyo, kachukua za kaka zake, kachukua za dada zake, kachukua na za kwake. Nyinyi za kwenu hamna tena mzee. Kwa hiyo lazima mchukie yule aliyopewa baraka zote. Unasema yani huyu akilia tu tayari wazazi wameshagongana. Nini mwanangu, tukusaidie nini? Kimetokea nini jamani? Tumechanganyikiwa. Umeona eh? Lakini wewe mwingine akasema ah, umeshakuwa mkaka bwana. Oh, usio unalialia eti ni aibu eti. Umeshakuwa mdada jamani. Oh, vitu vingine eti sio unatupa pressure wazazi wako. Utakuja kutufe bure. Lakini yule Yakobo pale hata akianza kuchechemea tu kidogo, jamani, uwi nini tena unataka ushike paka na mguu wake uangalie jamani. Unaona Yakobo anaposumbua wazazi, tayari yule mtoto amemilikiwa kuwa ndo wa kwanza kiroho, sio kimwili tena, si ndio eh? Ndio kilichotokea kwa huyu Yakobo tunaojifunza. Kwa hiyo Esau alipofika mahali ana njaa, ametoka kwenye mawindo, amekosa mawindo, akamnyokea mdogo wake Yakobo. Yakobo ana njaa, yani nipe chakula eti. Kaka nikwambie, niambie. Unataka chakula eh? Nipe uzao wako wa kwanza. Sasa utafaidika nini hata nikikupa? Asema wewe nipe, niapie. Na mimi nitakupa chakula. Naye akapiga kwake. Wallahi chukua, haina shida. Maana tena nitakufa tu. Kumbe ajui ndo chanzo cha kupoteza mwelekeo, ndio imeshaibiwa hivyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio imeshaondoka hiyo. Hakujua hivyo, maana alishalogwa, nafsi imeshalogwa. Akala. Baadaye akapewa chakula chekundu. Pewa mkate na chakula chekundu. Biblia inasema Edomu, tafsiri yake chekundu au mtu mwekundu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo huyu Esau baada ya kupokea chakula akawa mtu mwekundu.
Ile laana na kupoteza mwelekeo bado endelea kumtafuna. Bwana Yesu sana. Mwelekeo wa baraka yake unazidi kupotea, unazidi kuachana na yeye taratibu, haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikutosha. Tuangalie kwenye kitabu Tuangalie kwenye kitabu ilipofika wakati wa kuoa, si ndio? Tuangalie Mwanzo 26, Mwanzo 26 mstari wa 34 mpaka 35. Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Judith binti Beeri Muhiti na Basemathi binti Eloni Muhiti. 35. Roho za Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Umeona? Unafika mahali pa kuoa, baba hayuko pamoja na wewe, mama yuko pamoja na wewe, maana mwelekeo wa baraka zako haziko pamoja na wewe. Lakini mzazi anatamani, lakini hawezi kukuambia, maana tayari baraka yako haiko, anaona hauko tayari kuoa, maana bado wakati wako, lakini uzee umeshaingia. Wafanyaje? Wanabidi wafumbe macho, wabaki wanaumia wao kwa wao. Umeona? Tuangalie vizuri sasa kilichotokea hapo. Mwanzo 28 mstari wa 8 na wa 9. Hichi kisa cha Isaka, habari ya kuoa ilivyokuwa. 28 mstari wa 8 na wa 9. Esau akaona kuwa binti za Kanani mamaye anaenda Padani Aramu. Esau, huu mstari wa 8 sasa. Esau akaona ya kuwa binti za Kanani hawakupendezwa na Isaka baba yake, si ndio? Kwa hiki ndio chanzo cha uchungu wa Isaka baba yake na Rebeka mama yake. Yaani unaenda kuoa boma la Wapalestina. Leo hii Wamachame mnaitwa wakina nani? Wachaga wa Kimachame wanaitwa nani? Wapalestina. Yaani unaacha kuwa Msukuma, unaacha kuwa Mnyakyusa, unaacha kuwa Masai, unaacha kuwa Mhehe, unaacha kuwa Muiraki au Mburu, unaenda kukazana kuwa makabila ya Kipalestina. Huko ndani utapigwa paka na ngumi na kisu utatandikwa nacho, na nyumbani utafukuzwa. Niulize, takwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazazi waliingia uchungu, wakaona huyu mtu kwa nenda kuoa wale watu wa nchi ile, watu ambao hawasio, yaani hawana urafiki na sisi, ni adui zetu. Mtu anapoteza mwelekeo aendi kwa malengo ya baraka, bali anaenda kwa malengo ya laana. Ndio maana watu wengi katika koo wanafeli. Unajua, unapotaka kuoa unatakiwa uanze kutafuta ile key ya wimbo, chunguza nami nichunguze, Bwana Yesu nakuomba unichunguze, na mke wangu chunguza. Unaenda na huo wimbo bwana, unasema Yesu mimi ni kipofu, ni wimbo ndio uniongoze. Sasa wewe unakurupuka tu, unakutana na wale viumbe wataka wasafi wazuri kuliko wanadamu wote, wakitembea vinguo viko hapa bukta, halafu sasa wanavyoendelea kwa malingo ni hivi tu, yaani utafikiri anapaa au kama ananyata vile, lakini ndo mapozi hayo. Muone, unapokutana nao wale, ujue kesho kutwa jichimbie na kaburi lako sehemu karibu, tunajua sasa ndo siku zangu za kufa zimekaribia. Maana wale watu sio wazuri. Wewe umependa, ujue wangapi wamependa pale. Hiyo simu yenyewe hata kushika uruhusiwi. Ukishasikia mke wako anaambia ni pesa yako, sema tu Mungu, najua nimekufa, lakini nichukue kwa wakati sahihi, sio wa mateso ya huyu mwanamke. Kiwezekana kombe hichi kianze kunyepuka kuanzia sahihi. Ukiona huna ruhusa, kasimu kako akaachwe pale, kachajiwe mume wako akikaona, au kama kikuwa pale ndani kanapigwa mapaswadi hayo ya Kichina, ya Kihindi, ya Kinyamwezi, ya kabila zote. Kwa hiyo ukifinya namna hii haufanikiwi. Hivi nini maana ya kuwa mke na mume?
Kuna kufichiana siri au kuna kuambiana siri? Na kama mnafichiana siri, hiyo ni ndoa au ni ndoano?
Ndoano.
Amen. Ukishaona li mwanamke linakuwekea password au li mwanaume jinsi linakuwekea password, mwambie Mungu, nimezaa mtoto mmoja, naomba tu nitenganishe na mtu, sio sahihi. Kweli nilivyokuwa namuona mwanzo na sasa hivi hapana. Maana unavyoendelea kuzaa na yeye ndo anavyokubuzia siku zako za kuishi.
Amen.
Yuko na wewe, akitoka hapo maana ni mnyang'anya na mdanganya, ah, ile sio mke wangu, si unaonaga hata sitembeagi naye. Sio mke wangu, kumbe ukashakuzalisha umezeeka. Na hivyo mama siku hizi akipata kama mtoto kamoja anavyojiachiaga, wanasema we, nishatoa usichana wangu, kwa hiyo mimi sina thamani tena. Wanajiacha barabara. Jitunze, bado ni mpya.
Amina.
Hey, jitunze, bado ni mpya bwana. So unajiacha tu bwana.
Amen.
Unajua nakutaga wa mama huko barabara mpaka anasemaga Mungu wangu, Mungu hawakumbuki. He? Chakula cha tu hata kijafunikwa. Yana anatembea utafikiri na mtu ana miaka 50 amekuwa ni kokoo 60 70 yako pwe. Yaani ni mchafu mpaka na sasa. Sasa unafikiri mwanaume atakupenda tena wewe? Vile ulivyokuwa binti hujatoa usichana wako, ulikuwa unajipenda, endelea na hivyo hivyo bwana, mtoto asikuzuie.
Amen.
He? Sasa sio umezaka toka moja asema wewe unajiacha tu makanga kila sana wewe. Makanga yeye ni machafu, yananuka harufu, mtoto ameharishia, yananuka kama mikojo. Mwanaume akija sasa ni mtoto amejisaidia huko ndani. Kumbe ni mama yao manguo yako hapo. Watu wapone bwana kwa jina la Yesu. Na mkuta marafiki wasaidie. Ndio chanzo cha kumfanya mwanaume atafute wanyang'anyi huko. Na akikamatiwa huko, wewe kila siku mtumishi niombe. Huyu mtumishi, ndoa yangu imekuwa ndoa ruwe. Sasa hivi unashuhudia sasa wameshafika watatu jamani. Sasa tuna watoto na wajukuu. Mtumi. Sasa mimi nifanyaje? Chanzo ulifungua mlango, milango yenyewe uliacha wazi. Milango. Funga hiyo milango nyuma. Mwambie adui hapo upiti, mzaini ya kwangu. Kwanza kila uzazi vizuri unapendeza sana, shangaa baada ya kupendeza ndio unapauka mpaka unaonekana na miaka 70. He? Kuna watu wakitoka kwenye uzazi unasema haki yani, mpaka una hapa unasema haki yani, nimepata chombo kipya. Yaani ndo anang'aa sasa amekuwa mpya. Kuna wengine wakitoka huko, oh, unasema Mungu wangu, hivi yule mke wangu kweli? Hivi tarudi kitandani pale nilale naye hata siku moja tena? Hapana, huyu sio mke wangu. Mungu hapana. He, ni mke wa jirani yangu nini? Ni mtu ashapoteza mwelekeo. Lakini nashukuru Mungu, watoto wangu hapa mnajua kujitunza na mambo yenu. Sijaona hata mmoja mwenye kasoro. Nasemea huko nje. Napataga shida nikiambiwa nataka kupata hizo kazi za kuombea watu. Ndio maana siendagi mwenyewe, maana mimi naweza nikageuka nikaacha. Mimi kuna vitu nikikutaga nikiangalia nikinusa harufu ngoona hapa paingiliki nageuka zangu mimi. Mwizo mama saendaga naye. Naweza nikaenda kabisa na lengo la kwenda mahali. Nikisikia huku ndani huko napoenda leo naambia mama, yaani tugaili tu twende na safari nyingine. Na gaili hapo hapo nikisikia huku ndani nakosa amani huko napoenda. Na maana najua nataka kukutana na vitu kama hivyo mauzauza anasema. Mama yani amejiacha. Hivi ni nani aliowaalaani watu kama hao? Wanapoteza mwelekeo wa baraka zao. Wanakuja mama mkwe na baba mkwe anasema, he, ndio huyu mwali wetu. Mwanangu, huyu ni mtoto wenu wangapi mmezaa mjatuambia? Wa kwanza. Eh? Wa kwanza. Eh? Mama chini. Maana amini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu vinashangaza eti. Baraka ikishapotea mtu anakuwa ni wa laana tu. Anakuwa mtu anakaa jielewelewi, anakaa kama kizee na sio kizee. Ya nini hayo? Unakuta kabinti kana kamela kadogo kana miaka 20, 25, 23. Amezaa mtoto mmoja. Yesu Wachaga anasema na Maria. Yaani ni shida nyingine. Hizo nguo zimerundikwa hapo hazifuliwaji. Wanasubiriwa waje jirani wazuri. Mama Jesse bora hata umekuja. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Yaani leo nimeshona kutoka. Nisaidie hata mpenda hizi nguo jamani. Mama watu na hasani. Mbona kidonda cha kufua kimeshakauka siku nyingi. Unakutana wale wa mtoto unaanza kupangua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema uharo wa mtoto nimekusha nao, yaani kidonda nimeshasahau na watoto wangu wote wakubwa leo hii nakutana hii kisanga aka mwenzangu, unaanza kutafuta nzuri, sema mpendwa, nimekusanya hizi tatu, maana mume wangu anasikia njaa, ngoja niende kwanza nikampikie. Umeachwa hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sasa wewe unarundikaje mavitu hayo? Mtoto akisaidia moja, chukua omo wako weka hapo, lainisha. Hata mkenya akija hata azimike hapa nasikia harufu ya omo. Harufu ya nini ile inaitwa? Nyingine inaitwa nini unaikaga mwe? Kuna omo na nyingine jiki. Inawekwa humo. Hata mteja akija akutana zile harufu za kizungu. Sasa wewe unaziacha hiyo, hata kama ni mimi mzee sikusaidii. Napiga hata wewe unyalika chakula naona na ile issue hapo. Sili. Nimefunga, ubarikiwe sana. Labda maji tu, maana maji sinajua ametoka kule Kilimanjaro dukani. Takunywa maji. Hey, hii sionekane nimekataa kula kabisa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo huyu Esau tayari laana ilikuwa inamwelekea, akapoteza mwelekeo wa baraka zake. Umeona? Mpaka anaenda kuoa sehemu ya maadui. Chukizo kwa wazazi, chukizo kwa Mungu. Akaona haitoshi. Akaona sasa kama sio wa Palestina, basi acha aende kwenye ule uzazi mwingine. Akaenda kuoa kwenye uzazi wa kaka yake Ishmaeli. Akaenda kwenye uzazi wa baba yake mkubwa Ishmaeli, sio kaka yake. Baba yake mkubwa Ishmaeli. Ishmaeli alikuwa ni mtu wa Misri. Maana mama yake Hajiri alikuwa ni Misri. Kwa amechanganyika Muisraeli na Misri, akaenda huko kwenda kujitoalia. Yaani unaruka mkojo, unakalia. Ndio maana yake. Kwa sababu laana haikupeleki sehemu yenye neema. Yaani unasema, "Wa, nimeruka hichi, tafadhali. Ngoja nikalie hapa." Kumbe ndo pabaya, bora hata pale kupaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tayari jamaa kwa shapoteza mwelekeo, mpaka kwenye kuoa ni shida. Ndio maana hata leo Biblia haijivunii mambo ya Esau. Ukisoma vitabu vizuri unasikia Mungu anasema nimemchukia Esau, kwani alimfanyia nini? Sio ugomvi huku tumboni. Kwamba alionekana sio mcha Mungu toka mwanzo. Kwamba alionekana anakuja kuwa mtu fulani. Hatimaye ya mtu Mungu anaijua toka huko tumboni kwa wazazi wetu. Na Mungu anajua wewe kesho yako utakuja kuwa nani. Akiona unamfaa anaanza kufuatilia maadui asikuvamie. Akiona mfaa anasema wacha apambane kwanza, akifika ya shingo atanitafuta kwa mikono yake mwenyewe. Unajua kuna watu neema zinakuja wanazipuuzia, wanasema wai hakuna. Lakini wakati wa kufa ukiwakuta kwenye maombi wanavovunja, utapeleka akiba kwenye briefcase. Kwa jina la Yesu nina akili uzima, shetani umeanguka, paka narukaruka na nyumba anatikisika huko ndani. Kumbe amesikia ile roho yake inamtoka. Mungu, kwanza leo naita wachungaji wote waje niombe rehema na utaka uokovu. Nilikuwa mshirikina, sasa ninakataa, virago ndio hivi hapa, nimeshavichoma. He, yote unafanya wewe. Kuna kazi za kufanya, sio wewe. Kazi ya kuchoma uchawi sio ya kwako. Hakuna ufalme wa shetani za kujifitini wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu huyu Esau hakuelewa. Bwana asifiwe sana. Hakuelewa somo. Kwake ilikuwa ni maumivu. Tuangalie Mwanzo 27 30 hadi 36. Sasa hapa tunaangalia ile baraka jinsi ilivyomuuma. Yaani bado Esau anaumia tu. Yaani anafeli kila sehemu. Umeona, tunaangalia tena. Bwana, kila mmoja ajifunze kuing'ang'ania baraka yake isipotee. Yaani ikipotea utalima viazi vinakosa mwelekeo, vinafika mahali ni hapo hapo magumashi. Unasema ngoja nikatafute kuelewa, unatafuta numa, wanakuja na kuchumbia, wanakuacha. Kwa sababu umepoteza mwelekeo wa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Mwanzo 27 30 hadi 36. Nitasoma. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, si ndio eh? Na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. 31.
Naye pia akafanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, baba, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yake inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Alama ya kuuliza. Akasema, mimi mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. 33. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana. Umeona? Baraka imeshaondoka, umeshapoteza mwelekeo, unakuja kudai baraka kwa wazazi. Yaani Yakobo alimzunguka kaka yake akapokea, si ndio eh? Akachota baraka. Unajua unapokuwa kanisani kuwa mjanja, chota baraka, usiziache. Mkiziacha mimi nasomba na kuwa Yakobo nazipeleka nyumbani. Wewe ukizembea mimi nazichota najaza hata kama kwenye gari, kwenye ndoo, kwenye pikipiki. Yakobo alikuwa mjanja, akamzua akachota baraka piu yote. Jamaa akaenda kumfuata babake ambariki. Baba yake anamuuliza, wewe ni nani? Baba, mimi ni mzaliwa wako wa kwanza Esau. Baba alitetemeka, alichanganyikiwa, alishtuka, tetemeko likawa kuu, hofu ikaingia, akasema ni kitu gani tena hichi? Akasema mbona baraka nimeshatoa, ina maana ilikuwa wewe? Kama sio basi ni mdogo wako amechukua, na wewe utamtumikia mdogo wako pamoja na ndugu zako na wachunga wako. Akasema baba akaanza kulia. Umeona? Kishuka hapo chini kuna mali alikuwa analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kulia kwa uchungu. Umeona? Kiendelea hapo utakuta hiyo habari. Akaanza kulia kwa uchungu. Siku zote ukishapoteza mwelekeo ni mtu unakuwa una majeraha ndani ya nafsi yako. Yaani kuna kitu ulikuwa unakitamania, ukishakipoteza furaha inakuwa haipo. Unakuwa unasikia hali ya uchungu, unakuwa unapata hali ya hasira. Maana kile ulichokitumaini umekipoteza. Unatafuta amani, amani huipati. Unatafuta furaha, furaha haiko. Unatafuta kitu fulani hakiko. Maana tayari moyo wako umepata vidonda. Mungu atupe neema tusipoteze mwelekeo wa baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haikuishia hapo. Tuangalie Mwanzo tena 29:18. Najua naye Yakobo akajua ni mjanja, amefanikiwa sawa, maana ilikuwa ni ya kwake, lakini alilipa gharama, si ndio? Unapoiba kitu lazima na gharama utailipia. Uliiba ukafanikiwa, lakini kuna kulipa, na kwenye kulipa ndo kina machungu na ndo kina gharama. Maana Mungu hakutaka kumbariki pasipo Yakobo kufanya matengenezo ule wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya ule ni wizi, si ndio? Lakini kwa sababu baraka za wazazi zilikuwa zishamiminika, Mungu akawa hana tena namna ya kukataa, si ndio? Sasa tunaangalia sasa Yakobo alilipaje ili na yeye aingie kwenye mwelekeo. Ilibidi Yakobo kwanza alipe gharama. Si alifanikiwa kuchota baraka kweli, alichukua baraka, lakini zile baraka alikuja akazilipia kwenye kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie 28 mstari wa 18. Tumefika eh? No, mstari wa 29. Sawa eh? 29, Mwanzo 29:18. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Umeona eh? Sasa yeye alichukulia simple, yani hakujua ni gharama. Hivyo unachumbia miaka 7, huyo ni mke tena? Miaka 7. Unakiona tu kila siku kinavyonenepa tu. Unasema hey, miaka 7 sana siku 7, unajitia moyo. Maana Biblia inasema siku moja kwa Bwana sasa na miaka 1000. Na miaka 1000 kwa Bwana ni sawa na siku. Kwa hiyo unapiga siku 7 ni miaka 7,000.
Ni zaidi ya siku. Akawa anajitia, unajua ukipenda kitu hata kama siku umepewa 200 unaona ni kidogo. Sasa sinamuona bwana, sinachunga naye bwana, si niko pamoja naye bwana, hey, bwana, unajitia kwa sasa unampenda, ukikutana naye pale. Biblia inasema Raheli alikuwa kifaa, chombo, sio sura tu, paka na umbo. Lakini sasa yule alikuwa anajistiri, umbo lake sio kama la wenzetu wa China. Leo wenzetu maumbo haya ni Mchina, maumbo haya leo ni sindano Mchina, maumbo leo haya ni mafuta Mchina. Halafu sasa wanavyoyapatia wanaona viatu vya juu, yaani wakipita na kipedopusha chake au na kinaitwa nini kile kimino, sijui kimino, sijui kimini, kinaitwa nini, kimini, wakitembea hey, unasema oh, Yesu wangu, huyu ndo amezaliwa, yaani huyu ndo malaika ameniletea mke wangu. Yaani wewe unaangalia mtu kwenye mawazo ya mwilini kabisa, usugui goti. Umeamka asubuhi baada ya kushukuru Mungu, Mungu naomba unipe mke mwema, umekaa unapiga mswaki, kakapita hako kama mwanadamu yenye kaumbo ka Mchina, ukanusa harufu, mama fulani, nimeshaanza kupiga mswaki, chukua. Umeshaanza kumfuata huyo. Huyu ndo Mungu amekupaje wewe? Wewe unafikiri alipotoka wewe ndo umemwona wa kwanza? Wameshaunga. Ndio maana watu wanakufa kufa kama kuku wenye gideri. Kwa sababu huyo dada alikuwa anakaa mtaa wa chini, kaua vijana wote, kahamia mtaa wa pili. Anasema sasa mimi nilipewa na mwanamke mwanaume mwingine, na mimi narudisha kisasi. Kwa sababu mwathirika anaamini ya kwamba hawezi kufa na kilo moja peke yake. Anajidunga mazana, anafutuka, anakuwa akitembea, unasema kweli mtoto ameumbika, mashallah. Ndio anasemaga Waswahili hivyo, mashallah, eh? Akija huku wale vierehere wanyang'anya sasa, mama nani, mama fulani, mama kaya hii, sasa ngoja nikaangalie kule mbege kama zimeiva. Unakutana yule kilo moja hauna. Kesho nasikia hi, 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 hi. Kichomoa nini? Usiseme tu jamani, ni aibu. Sijui na mimi ni mzima. Mungu siku tena mimi kesho namfuata. Anatoka hapo kwa mwingine tena, anapita hapo. Mama fulani huyo na yeye kilo moja. Kesho watu maombolezo. Kibomoa nini? Sisemi maana ni aibu. Hata haifai kusema. Nimejitunza miaka yangu yote, mwanaume ni mbaya sana. Sio mwanaume ni mbaya sana. Kule ndani si ujiongezi. Si ndio? We kila saa tu hey, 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 hey. Sasa wewe umeoa mwanaume mpigie kelele. Unafikiri kale kafaranga kako pale nyumbani kakikosea kidogo natandika fimbo. Mwanaume sio kumpigia kelele. Unamwambia kwa lugha nzuri ya upendo, baba, nikwambie kitu. Kweli baba, jana ulivyokuja ile staili sio nzuri. Kwani kutokea nini huko ulipotoka? Kuna amani huko ulipotoka? Sio baba amekuja hapa saa 9 za usiku nakwambia nataka kitunguu na kachumbari sipewi. He, anasema okay. Sikupi ndio. Sasa wewe ukatafute. Ugomvi hapo ndani. Baba, nahitaji kitunguu na kachumbari. Mama leo siko vizuri. Hamna shida baba, nakuelewa. Baba tuombe. Si ndio eh? Neema inamuingia kidogo, jaziba inashuka. Kesho anafunguka mwenyewe. Hapa mama niliyoyakuta jana. Acha tu. Mimi naamini Mungu anajipenda. Lakini wewe mwenzako ametoka amekuja saa za usiku, umeanza lini? Hapa mwisho saa 12 kwa nyumba hii. Unanijia saa 5 za usiku. Ulikuwa na nani? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa wapi? Ulikuwa na yule mnyang'anyi mwenzako kule? He? Yametoka wapi hayo? Biblia anasema mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake na ataijenga kwa mikono yake. Bwana Yesu sana. Kwa Yakobo akaona ni rahisi tu, kwani miaka 7 aliyoitamka si muda wa siku kidogo tu. Haya, huyo huyo miaka 7 imefika sasa. Enzi zile huwezi ukaoa mdogo kaacha mkubwa bwana. Yakobo amejichanganya, kujua aliiba, akajua ni mkubwa kwa ataoa.